Madam Nancy.
Njani, wewe ni nani?
Mi naitwa Irene Stella
Kutoka wapi?
kutoka Nyamira huku.
Na ulikuwa unataka nani?
Na kuambia Henry ni bwanangu na wewe unasema ni bwanako.
Sasa sikia, sikia bro.
Excuse me, umeongea?
Bro bana. Unajua kuna vitu zingine unacheza huyu jamaa by the Bana, hao watu wananiua.
Anakuwa bwanake, anakuwa bwanako aje na huyu anakaa hapa kwangu kila siku. Tulia. Nataka nikusonga DJ Afro.
Hakuna, hey we.
Nakusonga hizo ndevu zako. Hiyo hebu angalia hiyo namba.
Unajua fanya hivyo.
Angalia hiyo namba tupige simu.
We kijana.
Vile umenyamaza hapo.
Huyu kijana
Unanyamaza hapo. Na nani ni play hapa?
Si siwezi.
Ni nini hiyo sasa?
Siwezi. Unaona huyu?
Nkira kinyo ngorera ego.
Huyu ni madam. Huyu ni madam.
Nkira madam ni nini anakuambia kuhusu watoto?
Huyu ni watoto wake aki. Sasa nitakwambia aje shwa.
Watoto wake unahusika nini na watoto wake?
Nitakwambia aje.
Inki kiko takenete waro korora bana baye.
Kila kitu
Watoto wake ina.
So mimi nataka kuambia Irene, please, mimi nakupenda sana na ukumbuke penye tumetoka na wewe, penye tumefanya vitu na wewe. Nakupenda sana, nakupenda kabisa. Turudiane, tukue familia moja, alafu hizo vitu zingine zote tutasuluhisha na wewe. What I wanted at least tutafute namna tumpigie Irene because simu yangu hachukui yoyote, maybe yeye anaweza chukua, ukimpigia then umwelezee akuje, hata kama ni kwa kamera hapa because tulifanyia hapa, hata kama hatukuwa planned hatukuwa jua kama mko, hatukuwa tunajua ni ule cousin yake ndiye alikuwa anafanya nini, ndiye alituintroduce tukawajua huko, then akuje tuongee na yeye, nimwombe msamaha, nimwambie, nimwelezee venye ili happen hizo because nilikuwa nimeplan. Hata wewe nikuulize, imagine umefanya vitu zote, so umekuja kuona familia and then from there unakuja unapata mtu si mtu unaenda kuongea na yeye, ni kama umekuja kuangalia tu nyumba tu. Nampenda sana huyu Irene because ile vitu amenifanyia na venye ananiweka iko vizuri yenye a man cannot want to lose that lady. Wakati nimepata Irene pia akaniweka vizuri. Irene pia mimi nasema tu hata akiniwekea makosa mimi nakubali because sikumwambia. Hiyo ndio kitu sikufanya. Kama ningemwambia hii story basi haingekuwa inafika ijulikane. Na yeye anaanga haja na nini? Na simu yangu.
Sasa akikuja unataka kumwambia nini?
Mimi nataka tu nimwombe msamaha. At least kama atanikubali turudiane.
Welcome to Truek TV. Tunasemanga shukran tukianza na shukran tukimalizia. Mi nimesema thanks, na leo tuko maeneo mbali, maeneo ya Kisii, na director ako busy kidogo kwa sababu tulikuja story za crusade na wako kwa crusade huko wanashughulika na kufeed hao watoto wenye director wao wanafeed hao watoto wenye hawajiwezi, na director amepigiwa simu na client hapa. Kuna nini tulifanya juzi ya huyu msichana alikuja akatuletea story at sijui cousin yake ana sasa, these are the couples. Huyu ndiye alikuwa teacher, mwalimu wa maths. So akaambia Jay anataka kumuongelesha kidogo kwa sababu kuna story anataka kushare na Jay, lakini Jay akaniambia haezi patikana, akaniambia we ingia ufanye na yeye sababu hatuna muda mwingi sana huku, na jamaa kwa hapa atajieleza yeye ni nani na atuelezee anatakaje. Bro, unajiita nani kwanza? Hata mimi nilisahau jina yako.
Kwa majina naitwa Henry.
Henry.
I was with you guys last time.
Yeah.
Na unakumbuka venye sarakasi zilikuwa ile time. So nimekutafuta by the way sana.
Yeah. Niambie nisikie.
Nimejaribu because from that time manze I've gone through hell. Juu there's a way tumekaa, nimekaa hiyo area. Nimekaa kwa beshi yangu anaitwa Maxi.
Wafuta umetoka pale sasa ndio ulienda kwa beshte yako?
Nikitoka nilienda huko, then nikaenda kumwambia nimuongeleshe yule mama Irene. Akakataa, akanipea, akanitupia bag yangu yenye ilikuwa huko.
Sasa nguo zako ndo ziko hapa?
Eh, ziko nguo zangu ziko. Na of course I've gone through a lot, a lot. So kuangalia nikakutafuta. By the way, for all this time I've been looking for your number. Na juu nilitoka so na sikuwa najua penye mmekaa, then I got a friend mwenye aliniambia, then ndio nikapigia simu. So ndio at least nikuje nijieleze. At least you have to know shida imekuwaje, imekuwa nikiendeleaje. So kitu nilikuwa nataka in a way, we ni mwanaume. You remember venye that issue venye ili happen, the way walinifanyia both of them.
So ilikuwa mbaya sana no.
Mm.
Kiwa mwalimu pia nataka pia nikiingia shule nakuwa na ile niko sawa, sina shida yote tena na mambo na familia at least. So tufanye tupate some solutions yenye inaweza tufanya at least turudiane.
Na bro, sasa kitu imekuleta kabisa juu tuliona ulikuwa na watu wawili, alikuwa anajiita Nancy. Nancy tunakumbuka. Huyu mwingine alikuwa anajiita nani? Irene. Nancy na Irene.
Okay, so kama Nancy, unajua mimi siko na hiyo roho ya ati ya ofisi tuseme, by the way, because we had married, we stayed together for those years, na nilikuwa nikitoka shule because nilikuwa nakaa karibu na shule, so nikitoka shule, then when I go home, nikifika home mama ana shughuli na mimi, ako busy busy, so unajua lazima muongee, akuulize how has been, umefunza nini, challenges, hata mimi nimuulizie, but she has no time with me.
Mm. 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 Mm.
Then ako busy tu na simu yake hapo, kila kitu kufanya vitu zake, hanipei time. So I wondered what's wrong. Then as to some extent nikaona maybe kuna kitu maybe ananificha yenye venye nakifikiria tu, nikaona hapana. So it's like huyu mtu ako occupied ama ni nini, ama anaweza kuwa na mtu
Sasa madamu wako Nancy sasa.
Nancy ndio.
Mm.
So then I went hata I involved the family yao. I talked to her mother, nikaongea na yeye, akaniambia hajaiona kitu yote because akiongea juu yangu kwao anaongea vizuri, so when it comes to me inakuwa story ingine.
Mm. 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 Mm.
Nimetoka kama weekend, nimekuja, nikikuja maybe ni watoto naweza ongea nao, lakini when yeye ako busy, anajiweka busy vitu zingine hata hakuna.
Mm.
So hata mimi nashangaa, am I really the man of the house?
Mm. Mm.
Hata wewe nikuulize, imagine umefanya vitu zote, so umekuja kuona familia and then from there unakuja unapata mtu si mtu unaenda kuongea na yeye, ni kama umekuja kuangalia tu nyumba tu.
Mm.
So then ako busy na simu, then hata nikitaka kuchukua simu, hata nikimuomba maybe make a call kama sina credit, hataki kabisa simu yake.
Simu yake. Mm.
So yani kuna venye hata wewe unaweza fikiria kama ni wewe unaweza shuku nini kama ni wewe.
So you are trying to mean that huyu bibi yako Nancy alikuwa na privacy zake.
Privacy yenye ilikuwa too extreme.
Mm.
Yani tuseme tu kuna venye yani simtrust, sikumtrust. So trust yangu kwake ikaanza kukufa hivyo.
Kwa sababu ukikuja hakuanga na time yako, so ukaanza ku lose trust ama.
Yeah, trust ikaisha and then from there ndio kidogo kidogo, so like a man unaenda kufikiria what to do.
Mm. Mm. Mm.
So ndio tukapatana na Irene kwa super, kufanya shopping ya mtoto akienda shule.
Mm.
Then tukapatana kwa accidentally tu, then to exchange numbers. Ye nikaona venye ako so much interested, then so unaanza kuona recovery.
Mm.
So you see that recovery ya hiyo venye umekuwa heartbroken na wife wako, then yeye ndio sasa akaanza kuniweka vizuri vizuri, so ikaanzia hapo though.
Mm.
So because I loved her, hata nampenda sana huyu Irene because ile vitu amenifanyia na venye ananiweka iko vizuri yenye a man cannot want to lose that lady.
Mm. Na bro, naomba nikuulize maswali kidogo hapa hivi. Wakati yenye hizo messages zilipatikana kwa simu, juu ni mimi ndio nilikuwa kwa kamera, si ndio? Na niliona kila kitu. Siwezi sema sikukuwa pale, I was one behind the camera, the one behind the camera.
Yeah.
Na naomba nikuulize, kuna text zilipatikana hapo za huyu Nancy alikuwa ameenda shule, mwalimu akamuongelesha vibaya, principal, na kwa shule hawakuwa wanajua uko shule, walikuwa wanajua uko na bibi mwingine.
Irene ndio aliwahi kuja shule. So unajua ukikuja shule you are introduced kitu moja.
Mm. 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 Mm.
So from ukiintroduce mtu, so haitakuwa tena uanze kuintroduce mtu mwingine.
Mm.
So yeye akikuja, so unajua akaanza kuleta, ikakuwa kama scene, create a scene.
Mm.
So Prince juu yeye anajua nilimwambia, nilimuelezea.
Nancy. Mm.
Principal nilimuelezea because huyu ni anakuanga so understanding, prince wetu. Anakuanga understanding. Nilimuelezea venye iko issue, nikamwambia so I hoped. Lakini akaniambia watoto pia nile na watoto I support them kwa fee na kila kitu. Lakini to some extent juzi juzi hiyo akipiga simu, kwanza nikwambie huyu mama nilimfungulia salon.
Mm. Nancy sasa.
So, Nancy.
Nilimfungulia saloon at least imkeep busy kidogo hiyo time. Na nikamfungulia, zilikuwa mbili, moja ana manage yenye na yeye mwenyewe, zilikuwa karibu tu, but yote alikuwa ana manage hizo mbili, na ilikuwa inatoa pesa, inaleta pesa mzuri. Pesa ikikuja ikaanza kuingia vizuri, so ndio hiyo nini ikaanza, madharau ikaanzia hapo.
Madharau ikaanza.
So haizi sema ati hata kama alikuwa anasema ati watoto hawako mbaya, because hiyo bado hizo nini ziko na bado anafanya biashara huko, but ni ile sasa madharau ndio ilianza though. So nikasema but fee nalipa na hiyo pesa anapatanga ndio ana supporting na chakula yeye, ndio ana support watoto na watoto nawaonanga though like saa hii sijaenda this nini hii, nilikuwa ni hii venye tumefunga, but nilikuwa nifai nipitie because I was ready nitoke and then niende niwapitie niwasalimie, then I do 1 2 3 kwa watoto, then ndio nifanye nini, nirudi shule.
Bro, naomba nikuulize maswali kadhaa kidogo tena hapa.
Yes.
Unasema alisemekana wewe haujaenda nyumbani kwa muda mrefu. Huwa una take how long before uende kwa familia yako?
So from kutoka kitambo nilikuwa naendanga frequent. So wakati hiyo imeanza, hiyo madharau imeanza polepole, that's when nilianza so kukata at least, but kuongea naweza piga na salimia watoto.
Kucut off.
Nikitaka kuenda kuona naweza tembea kama siku moja huko na kaa weekend, nakaa nalala, nasalimia watoto, nafanya nini, narudi shule, ama mimi nikienda ama naenda kwa Irene.
Na sasa unaenda kwa Irene. Na mbona hukukalisha bibi yako chini umwambie, "Babe, it's like this and this and this, na unafanya si feel comfortable, iko hivi na hivi"? Juu mtu unaweza kalisha mtu chini umwelezee na umwambie venye iko, huenda atakusikiza na mtasort. But
Niliongea na yeye, nilijaribu, si nilikwambia niliinvolve hata mama yake, but yeye akasema anaoni kitu.
mama yake.
Nikimuelezea, it's like sijui pia the way alikuwa ameweka wazazi wake, pia wazazi wangu nilikuwa nikiwaambia, then to some extent they waoni kama ni kitu iko serious. Then but my friend huo Maxi friend, yeye anajua, anaelewa, so penye nimekaa kwa huyo friend yangu, yeye ndiye nilimwelezea venye iko, anajua hali venye iko, so yeye ndiye ananielewa. So hao wengine nikiwaambia, it's like they are so much attached kwa wife, but sasa kwa personal relationship mimi na wife haiko kabisa, haiko kabisa.
Haiko kabisa. So tangu utoke juu hiyo siku ulikasirika ukaenda na ukaenda hivyo ukatoka mbio ukaenda. Umejaribu kuongea na bibi yako? Ama amejaribu kukupigia simu?
Bibi yangu sijampigia, nilipigia Irene na hakushika. Nimempigia kutoka hiyo time tumalizane na yeye akanipea hizo manguo, then hajashika simu.
Na bibi yako amekutafuta kwa simu?
Nampigia hajanipigia yeye pia.
Bibi yako hajakupigia? We. So bro, ulikuwa unataka tufanyaje?
So what I wanted at least tutafute namna tumpigie Irene because simu yangu hachukui yoyote, maybe huwa anaweza chukua, ukimpigia then umwelezee akuje, hata kama ni kwa kamera hapa, because tulifanyia hapa, hata kama hatukuwa planned hatukuwa jua kama mko, hatukuwa tunajua ni ule cousin yake ndiye alikuwa anafanya nini, ndiye alituintroduce tukawajua huko, then akuje tuongee na yeye, nimwombe msamaha, nimwambie, nimwelezee venye ili happen hizo, because nilikuwa nimeplan, nilikuwa plan, yeah,
Bro, hebu nikuulize maswali. Bro, huenda ufanyi hivi. Okay, ama malizia. Ulikuwa umeplan?
nilikuwa nimeplan nikuje tu nimwombe msamaha, na nilikuwa nimeplan aje ningemwambia hiyo story yangu yote, because sikuwa nataka ni heartbreak mara moja hivyo, hata kama unajua kitu kikikuja mara moja ina heartbreak mtu vibaya sana, lakini nilikuwa nataka at least nimwambie pole pole, nikimwambia pole pole at least hata kuwa na ile shock. Unajua shock ikikujanga mara kwanza inaweza kuumiza, so nilikuwa nataka nimweke pole pole, at least akijua aelewe situation yangu na story yangu, then because pia ananipenda atanielewa na atakubali. So ikakuja abrupt, so hiyo ikaripuka, then so wakaenda to that extreme na amekasirika. Unajua pia he has the same same challenge hiyo sasa yenye bwanake pia alienda, so anaweza ona ni kama kucheat tuna hiyo na mcheat, but for sure mimi angenielewa story yangu, maybe kama mimi nakubali nimekosea because sikumuelezea story, yeye alinielezea yake. So sikuwa nataka hizo bad stories kuwe pamoja, then ingeenda hapo kukua vitu vingine ngumu. So nikaona at least yeye ameniambia yake, akaniambia akamaliza, dona yangu pia ningemuelezea hivyo.
Bro, okay.
Acha nikuulize sasa. Maybe huenda juu kwa hiyo video, kwa hizo text ama nani mwenyewe Irene alisema that alikuwa amenunua shamba na akaandika kwa jina yako na bado alikuwa amekununulia pikipiki. Na ile nyumba yenye ulikuwa unakaa ukiwa shule ni bado alikuwa anakusupport kulipa. Sasa kama wewe mwalimu, swali langu la kwanza ni kuwa pesa zako zilikuwa zinaenda wapi kama Irene alikuwa anakusimamia kila kitu? Juu bibi yako naye akasema anaua anaendesha pikipiki, sijui mnasemanga mkondo ama ni nini. Yaani anaomba pikipiki, anaenda squat mbili tatu ndo apate kitu ya watoto ya kukula. If I may ask, pesa zako zilikuwa zinaenda wapi? Swali la pili nataka ujibu zote zikiwa combine. Swali la pili, maybe unakuja kuomba Irene msamaha is that ndo akurudishie zile vitu, maybe ndo uendelee kumiliki hiyo shamba, nyumba na maybe pikipiki yako nayo. Nataka unijibu hiyo maswali. Huenda unataka vitu tu zake ama unampenda na hizo pesa zako mbona hukuwa una support familia yako?
Pesa mara ya kwanza unajua nilichukua loan, kuna shamba pia nilinunua, then nikawekea na bibi hiyo biashara, but ilikuja ikafail na yeye, so akaanza akianza alikuwa hiyo biashara ndio ilinunua pikipiki alikuwa nayo, so sijui penye pesa alimalizanga hadi anaenda so squad anaendeshanga, so mi hiyo nashindwa kuelewa. Kwa hiyo sasa mshahara yangu ikakuwa kidogo to some extent, na support nini familia kwa watoto kwa fee hiyo, hata kama alisema hata nini, lakini fee mimi nalipanga ya watoto, hata kama si mi, ni hawasomi kwa public school ni nalipa, so inaendanga hapo.
Aha. Huwa unalipa.
Lakini pia Irene akuangi so much concerned because ananipenda, niko sure pia ananipenda because alinunua shamba akaniandikia jina yangu na pikipiki pia alinunulia. So kama amefanya hivyo, kama nilikuwa nataka kuenda si ningeenda na shamba because imeandikwa kwa jina yangu, but sitaki kufanya hivyo, ndio nirudi mimi tuendelee na yeye tupange venye tulikuwa tumepanga because ina muda kidogo hivi tulikuwa tujipange tujenge nyumba hapo na yeye.
Nataka kurudi. So lakini bibi yako umesema hamukuwa in good condition. If we say that maybe kama tunaweza pitia simu ya bibi yako tumuite na tupitie simu ya bibi yako, ama wewe mwenyewe ulisema hakukuwa vizuri kwa simu na madharau ilitoka pale kwa simu wakati ulikuwa unamuomba simu anakataa, anajificha ficha hivyo hivyo. Unaweza kuwa able kama tunaweza fanya ama hauko na haja na yeye tuachane na yeye.
Because mnaweza kuwa mnasema mimi ni mbaya, of course sijakataa kama mimi ni mbaya, but huyo yeye ndiye alifanya, na of course kama hajaambiwa anything akuje pia hiyo simu yake kama atakubali afungue, lazima atapatikana na kitu, niko sure, because hiyo ndio pia ilikuwa chanzo ya mimi kwanza kutokwa, so kujitoa polepole, then that's the time nikapata na Irene.
Kujitoa.
Wakati nimepata Irene pia akaniweka vizuri. Irene pia mimi nasema tu hata akiniwekea makosa mimi nakubali because sikumwambia. Hiyo ndio kitu sikufanya. Kama ningemwambia hii story basi haingekuwa inafika ijulikane, na yeye anaanga haja na nini na simu yangu. Na hata mimi simu nawekelea hapo tu kwa simu, ana haja hajai.
Hana haja. Okay. If I may tell you kuambia juu umesema tupigie Irene simu na before tumupigie. If unaweza kuambia waambie Irene kitu pale kwa kamera na waambie bibi yako, unaweza mwambia aje? Take time umwambie, niangalie kamera venye ina record. Ambie tu Irene kitu if you may, mwambie kitu ama bibi yako Nancy before nirudi.
Okay, so mimi nataka kuambia Irene, please, mimi nakupenda sana na ukumbuke penye tumetoka na wewe, penye tumefanya vitu na wewe, nakupenda sana, nakupenda kabisa. Turudiane, tukue familia moja, alafu hizo vitu zingine zote tutasuluhisha na wewe, na please kumbuka tu nakupenda sana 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 sana. Tumekuwa na wewe muda wote, tumepitia mengi na wewe, na unajua na unaelewa. Please, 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 nakuomba ukuje, unisikize, nikusikize, unielewe. Tukielewana, mambo itarudi vizuri na tutakuwa na shida yoyote. Hiyo ndio ningependa kumwambia.
Okay, sawa. So kitu umekuwa umesema tupigie Irene simu na tujue venye itakuwa, na naomba tu kama utaniwekea namba ya Irene hapa ama tupige na simu yako juu hii simu imezima, huku kwenu hakuna stima. Kaka ndo kameweka moto huku kwenu. Niweke tu namba ya Irene hapa basi. Tumpigie tuone venye atasema. Sasa nimwambie aje? Nimwambie uko hapa?
Usimwambie kama niko because sijui kama hata anaweza kubali akisikia niko.
So nimuite tu pole pole.
Mwambie uko hapa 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 Nyamatoke
Mwambie niko Nyamatoke wapi?
kwa market. Mwambie Nyamatoke market juu ni hapa tu hapa hivyo.
Oh, akuja hadi hapo. Bro, hey, lakini bro, si hiyo ni yenu. Sasa mimi siwezi ingilia. Hebu niweke loudspeaker nione. Loudspeaker unafinya wapi hapa? Kaka simu bwana. Huku kwenu hakuna stima, mnakaa aje bro?
Stima ili kama ilipotea kidogo.
Hello.
Hello.
Hey, habari yako?
Nzuri.
Naongea na Irene.
Yes, ndio mimi.
Oh, Irene, sijui kama umenijua, mi naitwa Kito.
Kito?
Kito.
Aha.
Sijui kama huwezi nijua, mimi ni tulikuwa na nyinyi juzi
Wapi?
tukiwa wewe na bwana yako tukisoti maneno yenu ya nini ya juzi hii ya wewe na bwana yako.
Aha.
Mlifikia wapi sofa?
Yule hata sijui aliendanga wapi. Nilimtolea nguo zake nikamtupia nje, sijui yuko wapi sasa, sijui kama alienda kwa bibi yake.
Oh, haina shida tatizo. Mimi nilikuwa naomba nikuone kidogo.
Wapi?
Kama unaweza tu kuja, nilikuwa nataka tuongee na wewe kidogo, niko Nyamatoke.
Kwenye matope.
Nyamatoke market hapo hivyo.
Sasa tunakuja kuongea nini?
Ah, mimi nilikuwa nataka tu kukuona private, tupige tu story kidogo tuone venye tulijuana juzi. So ufike tu hapo Nyamatoke alafu tuongee kidogo Irene. Sina maneno mingi.
Lakini usijaribu kunipigisha story zake, mimi sitaki mambo yake.
Ah, ah, mimi siwezi kukumbusha story zake. Yeah. Sawa, kama unaweza take wewe ndio utaniambia utatake muda upi juu mimi niko tu hapo Nyamatoke.
Ah, utakuja dakika ngapi? Hivyo umefika hapa tayari Nyamatoke.
Eh?
Hivyo tayari uko Nyamatoke.
Oh, unakaa hapo Nyamatoke?
Nakuuliza tayari saa hii umefika Nyamatoke.
Eh. Oh, mimi niko tu Nyamatoke tu hapo kwa beshte yangu tu hapo.
Oh, nakuja basi. Sitachukua muda mrefu, dakika kidogo tu nafika.
Oh, ukifika tu hapo unipige. Ukifika hapo Nyamatoke market unipigie simu.
Oh, sawa.
Sawa, asante. We, bro, sasa akikuja unataka kumwambia nini?
Mi nataka tu nimwombe msamaha. At least kama atanikubali turudiane.
Sawa, acha akikuja umwambie juu amesema atatake muda kidogo kufika. Mimi nimesema asanti sana na sisi tunasemanga shukran tukianza na shukran tukimalizia. Hebu tuone watapelekana aje na wataenda aje. Anataka kuomba msamaha. Tuko maeneo ya Kisii na mtuombee, sababu kwenye tuko hatujui watu wanaweza tufanyia nini kwa sababu tuko mbali. Mimi nimesema asanteni sana na tuone itakuwaje. Acha tumngojee akifika basi tutawasha kamera. Akinipigia simu asema amefika, hapo ndo mimi ufanye. Mimi akinipigia tu simu asema ako hapa, mimi hapo ndo nitawasha kamera. Mimi nimesema asanti na wacha tumngojee afike. Thank you.